Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo siku ya leo mkutano wa viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya umeweza kufanyika katika maeneo ya Limuru, na taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba viongozi mbalimbali wameweza kuhudhuria mkutano huo ambao umeweza kuhudhuriwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua na yule ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee, namzungumzia Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Na kwenye hotuba yake Bi Martha Karua ameweza kumshambulia pakubwa Rais William Ruto akisema kwamba Rais William Ruto anafaa kuweza kumheshimu mtangulizi wake ambaye ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na Bi Martha Karua anasema kwamba Uhuru ameweza kufanya mambo mengi sana na kwa hivyo anafaa kuweza kuheshimiwa. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba Rais William Ruto amekosa kumpatia heshima yule ambaye ni mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo vita vimekuwa vikiendelea kwamba Uhuru aliweza kumsaliti Rais William Ruto wakati ambapo Ruto alikuwa anawania kiti cha urais mnamo mwaka 2022, na ambapo Uhuru alitangaza kuweza kumuunga mkono yule ambaye ni kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Lakini kulingana na Martha Karua ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo, ameweka wazi kwamba sasa viongozi wa eneo la Mlima Kenya wataungana kwa pamoja na kuweza kufanya kazi kwa pamoja na watakuwa wanaongea kwa sauti moja. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba Rigathi Gachagua yeye ndio kiongozi wa eneo la Mlima Kenya na yeye ndio kingpin wa eneo la Mlima Kenya. Lakini sasa hali inavyoonekana ni kwamba eneo la Mlima Kenya linaonekana kuwa na viongozi mbalimbali, ambapo kikosi cha Martha Karua na Jeremiah Kioni kinaonekana kuchukua mkondo mwingine, na huku naye naibu rais Rigathi Gachagua akisema kwamba yeye ndiye msemaji wa eneo hilo. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.